I didn't say mimi ni Mkale so that you can bring that thing against me.
Hii serikali yenu Ruto asipoisafisha, itabidi sasa tufanye kitu right. Na nataka kuambia, baada ya William Samoei Ruto, mtu peke yake mwenye atarekebisha hii nchi, mwenye ataleta manifesto ambayo itasaidia hawa kina Lagat wanasumbua hapa, watashikwa na wanyongwe, ni George Luchiri Wajackoyah. Tukitoa Ruto tuweke Wajackoyah. Kuongea motion nyingine ya mbele, niwache hii nyumba kwa rumors, mambo za kusikia na kuleta hapa. Hapa tuongee facts. Ukireason na utasikia uchungu hata mara moja tu. Kusimama hapa kutuambia ati ni sheria ya Kenya mtu kuuawa juu ya cybercrime, hiyo kama si ujinga ni nini? Kama si ujinga ni nini? The law is clear. Kama mtu amefanya makosa, ashikwe, ashtakiwe, apelekwe mahakamani. Akipatikana na hatia, afungwe ama afanyiwe the necessary. Kusimama hapa kudefend vitu haziwezi defendika, hiyo ni ujinga, si kitu ingine.
Mheshimiwa Speaker, can I add something?
Anauliza nani?
With due respect, senators, eh? Speaker, I need you to defend me and safeguard me because I might be wrong when I say it, I am a respected senator. And those were my views. The same way this young senator is speaking ill hour against me, I need to be respected. I didn't say mimi ni Mkale so that you can bring that thing against me.
Umesikia nikiita jina yako? Nimeita jina ya mtu? Nimepoint mtu nikasema huyu ni Mkale?
The same way I respect this senator and the same way I respect you all senators, those were my views as per the motion that it was in the floor. And I didn't say that thing to make you feel angry. The only thing I said ni kwamba tuheshimu sheria. Mimi kama Mkale niheshimu sheria. Nikitusi rais, nichukuliwe mkono. You are putting those words on my mouth. I didn't say niuliwe. Did I say that, Senator? I just said kama nimefanya wrong, serikali iko na mkono yake na inakuchukua, itakufanyia venye serikali itaamua. That is the cap. So I need to be respected as a senator the same way I respecting this young guy.
Mr. Speaker, the senator demanding respect himself does not even respect the house. Anaongea hadi na kofia hapa. Amegeuza hapa jikoni. Unasema mimi umeona nikipoint mtu nikasema ni Mkale? Nimepoint mtu nikasema ni Mkikuyu? My friend, the law is clear on both sides. Mtu akikosa, ndio maana nilisema mtu ashikwe constitutionally. And Ojwang was arrested lawfully, by the way. Yes. Alafu after kushikwa, auliwe. Tuambiwe ati soda na biscuit imemnyonga. Tunyamaze juu ni law. And by the way, kama umekuwa ukikuja hapa ndani, mi nimekuwa fan mkubwa wa KBB. Lakini mnafanya serikali kidogo. Hii serikali yenu Ruto asipoisafisha, itabidi sasa tufanye kitu right. Na nataka kuambia, baada ya William Samoei Ruto, mtu peke yake mwenye atarekebisha hii nchi, mwenye ataleta manifesto ambayo itasaidia hawa kina Lagat wanasumbua hapa, watashikwa na wanyongwe, ni George Luchiri Wajackoyah. Tukitoa Ruto tuweke Wajackoyah. Kenya irudishwe kwa laini. Watu wanyongwe, wezi wanyongwe, hao wenye wanatutishatisha hapo wakituua wanyongwe na Kenya iendelee mbele vizuri. Asante.
Hello.
Hello.